Unajua thamani ya Mzize sasa hivi ni sawasawa na thamani ya nusu fainali ya Champions League. Yaani anayecheza nusu fainali ya Champions League kiwango atachokipata ndio kiwango ambacho thamani ya Mzize tunakipata sasa hivi.
Kwa thamani imepanda eh?
Ah, leo uwanja ulipendeza.
Kuna maua eh?
Eh? Naona saa hizi hapa. Hebu naomba mniruhusu.
Au ulikuwa umezoea yale ya Morocco?
Hapana.
Kama la mwisho, Young Africans tangu mwanze kutumia uwanja wa KMC, mechi nyingi za hapa mmefunga kwanza goli 4 kwenda juu. Siri ni nini?
Unataka kusemaje?
Siri ni nini?
Kuna kamwaga maji, kafanya vitu vingi sana.
Nyumbani hapa.
Mtanielewa mwisho wa msimu. Saa hizi bado. Hizi nene tuziendelee. Tutaelewana mwisho wa msimu. Gari yangu inatoka au sio yangu? Imefananisha?
Hii hapa hizi.
Sasa hivi
Na Vice imefananisha. Morocco.
tunaambia hujaingia uwanjani, hujaingia kwenye ukumbi.
Hivi kweli mtu na akili timamu kama mimi niende nikabishane na Hashimu Ibwe?
Ulishiaje?
Kweli jamani, mtu kama mimi na akili zangu timamu
Haiwezekani, haiwezekani.
Mchafu huyo.
nibishane ambaye mtu tukisimama hivi tupige picha za passport size yeye aonekane. Sasa nibishane naye Hashimu, tusimame hivi afu tupige picha ya passport size anaonekana?
Kwani wewe mrefu?
Haiwezekani.
Hata nywele haitaonekana. Sasa nibishane naye?
Acha
Hapana, mwacheni. Kiwango cha kimo chake ndio kiwango cha maarifa yake. Kwa hiyo tumsamehe tu.
Experience ilikuwaje kule Morocco? Tupe Ali Kamwe, maana ni tukio kubwa sana.
Sasa sio leo, ina siku yake maalum, nitawaita niwaelezee, kwa sababu inaanzia experience kwanza ya ndege, kukaa business class.
Sawa.
Hamjawahi kukaa, usishangae, business class sio mchezo.
semaji business class kawaida.
Wewe ushakaa business class? Haya, juisi wanagawa kwenye kikombe gani? Cha plastiki cha udongo?
Maana kuna mambo mengi lazima tuambie na itoka kidogo.
Ndio nitawaita, nitawaelezea kila kitu, msio na wasiwasi. Naandaa siku maalum ya kuwaita kuja kuwaelezea hili jambo la Morocco.
Ofisi zile pia za president.
Ah.
Nimefanya mahusiano na kituo kimoja cha habari, nafikiri kimekubali, na hiyo umoja wa online. Tafuteni wachambuzi ambao wanabishabisha hili jambo, niiteni kwenye huo mdahalo. Yaani mtu yote ambaye anaandika andika muiteni. Mwambie sisi kama umoja wa online media tunataka tufanye mdahalo na msemaji wa Yanga. Uko tayari? Kama yuko tayari mleteni mbele.
Na Hashimu awe
Waache kujifanya sio kitu. Mbona hata jambo ya Hashimu Ibwe?
Sisi organize.
Wewe organize mchambuzi yote ambaye ana wasiwasi na maoni yake waeke mbele, mimi nitakuja kuzungumza nao.
Mimi yote nawafahamu. Sawa sawa.
Wasichambue kujificha ficha pembeni, wakati mimi nipo na mimi nimeenda na mimi nimeona. Sasa usifanye kama unachambua pepo na moto kwamba umesoma tu kwenye kitabu. Unachambua Morocco ICA, mimi nimefika nimeona. Kwa hiyo mimi nitawaelezea moto nimeyaona.
Na pia una kipi cha kuambia mashabiki kutokana na ushindi wa leo?
Mashabiki wa Yanga wote waliokuja hapa, wote hapa, malengo yao ni kuiona Young Africans inachukua ubingwa wa ligi. Na ndio tunachokitafuta hicho.
Ndio.
Kwa hiyo kutoka sasa hivi mechi zinazofuatia mbele, mechi ni back to back, tunakwenda kupambana kuhakikisha tunashinda hizo mechi, tukae kwenye mazingira mazuri ya kuchukua ubingwa. Hakuna story nyingine kwa sasa hivi. Sasa hivi ni ubingwa tu sha.
Mnaongoza mpaka sasa, mnaongoza ligi. Ndio, na pia wapinzani wenu pia watacheza.
Yanga haina mpinzani.
Sisi hatuna.
Yanga haina mpinzani kwenye ligi hii. Yanga inashindana na rekodi zake, Yanga inashindana na takwimu zake. Sisi mabingwa watetezi tunashindana kutetea ubingwa wetu. Hatuna mpinzani mwingine wa kusumbua kichwa.
basi maji mlisema jana baada ya birthday ya Max leo zawadi yake imepata hapa.
Kama na tuzo hiyo. NBC nafikiri walinisikia.
Man of the match, lakini pia amesababisha penalty.
Na ka assist pia goli la Musonda. Kwa hiyo kapata tuzo yake ya man of the match. Unajua unapoelekea Machi 8, unapoelekea Machi 8, alafu Max anazidi kuchanganya. Hebu niacheni.
Kuna Machi 8 mnaiwahi.
Nafasi ipi mpya tena?
Sasa mjomba huko mimi nitawasukuma watu wanakamia.
Amna, ni mipango tu ya mechi, sio kwamba ni nafasi yake, ni plani ya mechi. Mwalimu alihitaji leo aanze Isra, Pacome kidogo apumzike, kupumzika na Isra amekuwa na mchango wake, Pacome kaja baadaye kawa na mchango wake.
Mbona ni kuheshimu tu taaluma ya watu. Akapisha mimi nitamuita.
Nilimwona yule goalkeeper anaitwa nani yule Chalamanda. Eti Pacome kashika penalty ameenda kumtisha eti.
Anatishia.
Eti Pacome jamani. Yaani yule Chalamanda Pacome kama anakubali Chalamanda, safari Kagera nafikiri ataondoka kesho asubuhi. Kama atakubali kesho asubuhi tuje KMC. Mipira 50 ya Pacome akidaka hata mmoja nampa milioni 2.
Turudie.
Mwambieni Chalamanda safari yao itakuwa alfajiri sana.
Wale wawili na Azizi.
Pacome nasema, yaani Chalamanda kama ana wasiwasi Pacome kabahatisha.
Pacome.
Kesho asubuhi tudamke naye hapa. Mipira 50 akidaka hata mmoja Pacome nampa milioni 2.
Anapewa hela na msemaji.
Mwambieni Chalamanda akikubali aje.
Anasema msemaji.
Muaini, mwambieni.
Nitamsimamia.
Yeye anamtishia Pacome. Yaani mtu ana bleach hapo unamtishia.
Nitamsimamia kama.